Hamjamboni watazamaji wetu, siku ya leo tunawasalimia sana na salamu za upendo za Rise Again Missions. Tumekuja kwenu tukiwa na mambo tofauti. Rise Again Missions ni CBO ambayo it's actually a charitable organization ambayo huwa inatembea tembea, inafanya kazi nzuri katika community. We are based in Kiambu, na sio kusema Kiambu County, lakini sio kusema ya kwamba hapo ndio mwisho. Huwa tunatembea tembea katika kaunti zingine kulingana na uwezo ule tunakuwa nao. Rise Again Missions inakuwa ya kusaidia watu walio wa chini, watu wa kiwango ya chini ndio huwa tunatafuta sana sana. Approach ile inafanywa na Rise Again Missions, it's called group approach. Huwa tunakusanya watu pamoja, wale wana nia moja, na tunawaleta pamoja kwa kusudi la kuwafundisha na kwa kusudi pia la kuwatia nguvu, kuwafundisha katika mambo ya skills za ajira, na tunawaonyesha kazi, na pia vile vile tukiweza kuwawezesha tunawawezesha, na vile vile tunawaonyesha mahali ya kufanyia biashara ama mahali ya kufanya marketing. We do a lot of things in Rise Again Missions, a CBO. Sasa siku ya leo nimekuwa na mgeni, Rise Again nimekuwa na mgeni, na mgeni wetu ametoka Nakuru, amekuwa anatembea pamoja nasi kwenye kikundi. Naye huyu mgeni wetu ndio nataka niwaletee siku ya leo ili azungumze nasi na atufundishe kidogo ni nini ametuletea upande huu wa Kiambu County. Yeye ametoka Nakuru na atatuelezea vile kazi ile anafanya pamoja na kutuelezea jina lake. Taratibu tu tutaongea polepole tu, tutaongea na atatufundisha tu polepole tu. Kwa hiyo mgeni wetu siku ya leo nataka nikukaribishe kwenye demonstration ya leo ili uweze kunena nasi na ili tuweze nasi kupata maarifa zaidi, na ninakukaribisha dada yetu Miriam ili uweze kuambia watazamaji jina lako na pahali umetoka. Karibu sana dada Miriam, jisikie huru, jisikie nyumbani na uweze kuongea na watazamaji wetu vizuri.
Mm. Mm. Mm.
Labda katika demonstration hii utaweza kufundisha watu mambo ambaye utapata mtu ambaye atakuwa na hitaji na atapokea what you are saying na ataenda ifanye practically na itamsaidia katika maisha yake.
Mm.
Karibu sana dada Miriam.
Asante sana Rise Against Mission kwa majina yangu.
Inaitwa Rise Again Mission CBO.
Asante sana Rise Again Mission. Nimeshukuru sana kwa sababu ya kunialika huku kwenu.
Yes.
Mimi jina langu ni Miriam Kamau, nimetoka Nakuru.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kazi yangu ni kuenda nikitrain vikundi ya especially ya young mothers ama wale single mothers, single young mothers, wale wenye wanaanza maisha, wamekuwa na confusion mingi, hawajui wafanye nini.
Yes. Mm.
Sasa ninaenda nikiwatia moyo na hata kuwafundisha some skills.
Yes.
Na sasa siku ya leo niko katika kaunti ya Kiambu.
Na nataka nikuulize dada Miriam, una train tu single young mothers ama kuna watu wengine ambao huwa una train?
Sana sana nimeona single young mothers ndio wako na shida, na tena tuko na kikundi ya vijana. Vijana wetu wakimaliza shule kabla hawajajua penye wako, wanapotelea huko nje kwa sababu ya kukosa vile wanafanya. Saa zingine unakuta wameingilia mpaka kuiba vitu za wazazi.
Mm.
Sasa nikaanza kutembelea hao vijana nikiwaambia washikane, niwafundishe something ili wapate kuwa na kitu ya kufanya ya kujisaidia.
Mm. Mm. Mm.
So I had been training them in Nakuru na nimepata vikundi kadhaa na nimeenda mpaka kwa the young children, wale wako katikati.
Mm. Mm. Okay.
Ninawafundisha kama ni mambo ya sungura, nawaonyesha vile watapata sungura, walishe, wapate wakose kuwa wakitembea tembea ovyo ovyo bila kufanya chochote.
Mm. Mm.
Niko na vijana wamejiunga Nakuru kidogo na ninaona wanaendelea vizuri kwa sababu ile sungura walianza nilifanya kuwapea kamoja kamoja and they are doing well.
Mm. Mm.
Na nashukuru Mungu kwa sababu naona society yetu ikiendelea hivyo hatutakuwa na watu wenye hawana Hawana kitu ya kufanya, wajipatie ajira, and I'm happy for that.
Mm. Thank you. So tumeona una vikundi vya watoto wadogo ambao wako katika age ya ngapi?
Tuko na wale wako katika age ya tuseme like 9 years to 20 years.
Okay.
Hapo ndio naona vijana watoto wanapotelea. Ndio sasa ndio wanamaliza primary school, wakiingia secondary school. Ukiwashikia hapa kwa primary school sasa ile wanaenda kuingia 8, wakifanya mtihani wanajua kuna ile kakasi wanakuwa wakifanya. Hata wakienda waingie secondary school, they continue with their project because hii project inawasaidia.
Yes.
Hii project inawasaidia kama wakiuza hiyo masungura, wanaona wako na kitu wanafanya, na mambo mingi inakuja inawazuia waende wakarandaranda ama wakafanya mambo yenye haifai.
Yes. Nilikuwa nasema at the same time unawafundisha habari gani katika wakikuza sungura, kwa sababu kunaweza kuwa kuna majaribu hata mtu aende akakule akamalize hiyo pesa. Vile vile mnawafundisha mambo gani?
Mimi kama hao huwa nawafundisha sana mambo ya kusave. Kuna tu vitu tulikuwa tunaita karimu. Nimekuwa nikiwafundisha kuweka hiyo pesa yao kwa hiyo karimu, ili tuone kama wakiweza kusave hapo, tunaweza kuwa direct vile wanaweza kwenda kuweka hiyo pesa, kufungua account, waweke hiyo pesa yao kwa bank. But for now wana save kwa ile karimu. Like another time kuna mwingine tulifuja hiyo karimu yake, ilikuwa na pesa ya kumpeleka secondary school.
Amen.
Akaenda in a day school, alikuwa analipa kitu kama 5000, and hata mzazi alihusika tu kufanyia preparation. Alikuwa tayari amesave the 5000 in that ka box, in that ka kitu. Watu wengi wanajua hiyo kakitu kwa sababu inauzwa in the open market. They are there. Wanaweka kila kitu anauza anatupa pale, kila kitu anauza anatupa pale. Eventually unakuta mtoto amejisifia. Na mtoto akiona hivyo, hata akiendelea aende secondary, aende wapi, akipata kapesa kake ataenda akiweka. Na eventually utamkuta ako na bank account.
Yes.
Na utastuka sana akijifanyia mambo yake at an early age. Na tumeenda tu kuwafundisha hivyo pole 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 pole, and I know Mungu atatusaidia na tutaenda mbali.
Amen.
Nina believe hivyo. Yes.
That is very commendable. Hiyo ni mzuri sana. Na vile vile sijui kama kuna kikundi kingine huwa unafikia. Ukitoka kwa hawa mpaka 20 years, ndio hapo unaenda kwenye youth ile umesema huwa mnawafundisha project fulani fulani. Youth miaka gapi hivi kutoka i 20?
Hiyo youth ni wale wenye wamemaliza now form 4 na wako tu nyumbani, so hawaja join colleges, hawajaenda, wako tu huko mtaani.
Yes.
So hao ndio ninaenda nikiwa encourage wajikusanya like 10 people to 20.
Yes.
Sasa ndio ninawafundisha kufanya tu vitu vitu yenye tu wanaweza.
Yes.
Like now hao ninawaweka kwa category ya these young mothers. Ile vitu yenye nafundisha young mothers, even these hata hawa wa from 20 years and above kufika 30 hapo, kabla wajaenda college, hao ninaona wanashika pamoja na wale wa mama wadogo. Kwa sababu ni kitu yenye anafanyia kwao nyumbani. Ni kitu yenye anaweza kufanyia ile kanyumba alipewa wakati alitairi. Hiyo kanyumba kake ni kitu yenye anaweza fanyia hapo na itoe, aipeleke na auze na apate ajira.
Yes.
Kwa hivyo nimeona ikiwa very effective, kwa sababu hawasumbui wazazi ati wajenge kitu kikubwa, asukume mzazi penye anafanyia kazi naye anajienda kujisukumia pale.
Yes.
Ni kitu yenye atafanyia within that house, within that kanyumba yake anafanya na ninaona ikifanya vizuri.
Okay. Amen. So, swali lingine ningetaka niulize, katika hiyo young mothers, kuna young mothers wengine ambao nimekutana nao ambao wako katika ndoa ambazo zinatatanisho, like they are in abusive marriages. Nyinyi wenyewe do you address the issues ama mnaifanya namna gani?
With the young mothers in marriages, in those abusive marriages, we do encourage them to maintain the marriage. Na tuna encourage, tunawaambia vile unaona Ile kitu inaleta shida kwa marriage ni saa ile uko na need na unataka kutoka kwa yule mume. Maybe that husband is ni drunkard. Na sasa kuna uwezekano ya wewe ufikirie ku move out of that marriage, lakini tuna encourage because hujui ya kesho. Huyu mume mwenye anakunywa leo, kesho anaweza kuwa mtu mzuri sana. Naweza kumwondokea saa hii, saa ile yako vile yako, mwenye sio, he cannot provide, mwenye sio loving, umwondokee na kesho kabla hajafika kesho yake, na kesho yake atakuwa aggressive, itakuwa very bright.
Yes.
Sasa hapo ndio mtu ana live in regret. So tunawafundisha ya kwamba wae na kitu wanafanya ya kuwasaidia na kusaidia wale watoto wao wanapogojea the tomorrow.
Yes.
Wanapogojea yule mume kesho.
Yes.
Kesho yake ikifika awe tu amkute tu akiwa pale ameshikilia jamii, ameshikilia family.
Yes.
So tunawafundisha mambo kidogo kidogo yenye utafanya bila hata ukiambiwa leo uiwache na yule mume, ni rahisi kuiwacha. Sio construct kitu kikubwa, sio kufanya mambo yenye utasikia uchungu ukibomoa, ni kitu tu yenye utafanya ukifanyaga ile majukumu yako, majukumu yenye utakuwa ukipewa na yule mume wako, kwa sababu kama huyo mume sio drunkard all the time, na huyo mume sio mtu mwenye ati hajiwezi all the time, ni mtu mwenye ako kuna wakati ako sober na anakupea majukumu, na akikupea majukumu lazima uifanye.
Yes.
Sasa ndio tuko na ndio nime come out with na hii kitu ya egg.
Okay. So that is a very good thing about munafanya na nyinyi ni watu mnafanyia huko Nakuru County. Sijui kama huwa mnatembea Kenya mzima ama ni Nakuru County peke yake.
Tunatembea kila mahali.
Na ndiposa uko hapa.
Kama vile nimekuja hapa na Kiambu County.
Yes.
Kwa sababu watu wenye wanajua kutuhusu wanatualika.
Yes.
Kwa sababu kama Kiambu County siwezi kuja tu hivi bila mwaliko.
Yes.
Anywhere else siwezi enda bila mwaliko. Kwa hivyo wale watu wenye wanatujua wanatualika everywhere throughout For training kila mahali.
For trainings. Yeah, kama vile Rise Again Missions imekualika hapa.
Kenya mzima. Yes.
Yeah, tunashukuru sana kwa sababu ya hiyo, dada Miriam. Na sasa hivi ningetaka uingie kwenye demonstration ambayo yuko nayo ili utuelezee vifaa. Naona umeleta, kuna vifaa mingi umewekelea juu ya meza. Ningetaka tu uanze taratibu tu utuelezee what you have and what demonstration you are having right now.
Sasa ile demonstration niko naye sasa hivi niko na demonstration ya kuagua vifaranga na tunatumia hii egg incubator.
That's an incubator.
Ni incubator. Na hii egg incubator sio kitu yenye watu wengi wanaweza kosa kujinunulia. Like those groups ya young mothers wanashikana wananunua ikiwa ya kikundi. Kwa hivyo leo anaangua zake, another after 21 days anapea mwingine mpaka wote wameona wameangua hizo vifaranga. Na hii vifaranga unapoangua zinaenda ni zako, unaweza kuifanya ulee ikiwa mpaka iwe kuku mzima or unaweza kuuza ikiwa hivyo hivyo. Like hiyo ka one day unauzia, unaweza kuuzia jirani, unauzia rafiki yako.
Yes.
Na hiyo kakifaranga kamoja inaenda for 65 shillings to 70. Na depending ni the type.
Yes.
Na hii inachukua 60 eggs.
60 eggs.
Inaweza kosa kuwa 100%, lakini hutakosa sako 40, 50.
Okay.
Na sasa unaweza kuamua ulee 10, hizo zingine upeane, upate ya kununua mayai nyingine.
Yes.
Na ni kazi imekuwa ikisaidia wale wa mama.
Yes.
Wameifanya kwa muda na nimeona wanafurahia, nimeona mpaka kama hiyo group yenye iko Nakuru, wale watu wenye wako karibu wote ni kama wako na makuku. Wanaenda wanatafuta the best eggs, ile ya kuku ya kisasa.
Yes.
Wanakuja wanaangua hizo, wanaenda waki phase out zile za zamani yenye haikui haraka. Na ninaona wakiendelea vizuri. Na nashukuru Mungu kwa sababu ya hiyo.
Amen.
Yes.
So tuelezee what you have.
Niko na hii Incubator nataka kuonyesha vile inafanya kazi.
Mm. Tuonyeshe.
Tuone vile inafanya kazi na vile wale wamama wanafanya.
Mm. Yes.
Hapa tuko na ile kifuniko hii inatumia mota na tunaweka kwa stima, ndio tunaweka kwa stima ndio ilete mjoto kwa ile mayai.
Yes. Mm. Yes.
Kumbuka mayai inatolewa kwa sababu ya ile joto yenye iko kwa kuku.
Mm. Mm.
Kwa hivyo ile joto ndio imetengenezwa na wataalamu, imeletwa kwa hii kitu, kwa hii incubator, ndio hiyo mayai inatoka na inaenda for 21 days, like vile vile tu kuku inalalia.
Mm. Mm. Okay. Mm. Okay.
The 21 days utaanza kuona kuku ndio hizo zimetokea.
Okay.
Na sasa nitawaonyesha vile tunafanya.
Aha.
Tunatoa hiyo kifuniko, hii kifuniko ndio engine, ndio iko na everything.
Aha. Yes. Yes.
Unaitoa unaiweka pale.
Yes.
Tuko na hii yenye utaweka mayai yako ndani.
Mm.
Hii kitu iko na mashimo pale.
Mm.
Ukiangalia vizuri iko na mashimo all round, tu mashimo tudogo.
Mm. Yes.
Hii mashimo ni ya kukupima vile
Yes. Tunataka kuona hiyo mashimo kidogo. Oh, this small easy.
these small ones.
Oh, okay.
Hii ni ya kupima kwa sababu hapa tunawekaga maji, hot water, warm water, not necessarily hot but warm water, warm water.
Mm. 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 Mm.
Ndio hiyo maji ndio itakuwa ikishamushwa na ile joto.
Mm. Mm. Mm.
Alafu sasa ina maintain that heat ili mayai naye ikuwe na joto ifanye nini?
Mm.
Yangue. Kwa hivyo sasa hapa tunaweka maji like 1 liter.
Mhm.
Maji yetu ndio hiyo.
Mhm.
It is hot, it is warm.
It's warm. Mm.
Tunaweka kwa hii kitu
Mm.
like 1 liter, lakini lazima ifike pale kwa ile tushimo.
Mhm.
Unapoweka hiyo maji ifike kwa ile shimo, kwa sababu ikifika kwa ile shimo inaanza kumwagika.
Mm. Okay.
Ifike kwa hiyo shimo
Ifike karibu. Mhm.
all the time.
Mm.
Unapoweka hiyo inapoisha unaongeza.
Mm. Mm. Okay. Inaisha after how long?
Ikienda kuisha inaisha after, unaongeza after every 2 days unaongeza hiyo maji.
Ah. Okay.
Sasa hapo ndio unarudi unafunika hapa, hapo ndio pale unafunika hapa, alafu sasa unapanga mayai yako, unafunika na kichungi yake,
Okay. Okay. Mhm. Oh, unafunika na nini? Oh, okay. Aha.
ndio unaweka ile mayai.
Yes. Ah.
Hapo ndio utaanza kupanga,
Aha, alafu sasa unatoa maji ndio demonstrate kuweka maji mayai.
ndio utaweka mayai hapa.
Ebu endelea sasa.
Kuweka mayai sawa.
Mayai yanawekwa kwenye maji, unafunika.
No, unafunika
Wacha tuambie mtazamaji ya kwamba kuna kichunji ambacho kinawekwa juu ya hii maji ambacho unaona mwalimu wetu nikaa amekisahau pahali, hatuko nacho, lakini ujue kuna ukinunua hii mashine utakuta kuna kichunji kiko hapo ndani.
maji.
Kina kama hii yenye iko hapa unakieka hapo ndio sasa uweze kuweka mayai yako.
Like this one.
Mayai inawekelewa juu ya hicho kichunji.
Hapo juu.
Amekisahau mahali alikuwa amenielezea hapo awali, akaniambia ya kwamba amekisahau. Kwa hiyo tuendelee tu, endelea na hiyo demo.
Sasa for now tunaondoa hii maji ndio niwaonyeshe kupanga.
Uwaonyeshe kupaga mayai, lakini hii mayai sasa tujue inawekwa juu ya kichunji.
Kupanga mayai, kupanga ile mayai. Inawekwa juu ya kichungi, maji ikiwa chini.
Okay.
Maji ikiwa hapo chini.
Maji ikiwa chini sasa, kitambaa nacho ni cha kazi gani?
Hiyo kitambaa nimeweka tu, ni mimi nimeweka kwa sababu ya kuwekelea mayai.
Na kinawekangwa?
Haiwekangi.
Oh, ni kichunji.
Kwa sababu kuna maji, hii kitambaa naiweka kama kichungi. Ndio ile nimesahau.
Kichunji kile umesahau. Okay, sawa sawa.
So now unaweka mayai. Before uweke mayai, lazima unawe mikono wewe mwenyewe kabla hujagusa mayai.
We mwenyewe. Just tuonyeshe unanawa na sabuni na
Unanawa na sabuni na unawe vizuri mpaka uone hakuna mafuta imebaki kwa mkono.
Yes.
Ile kitu tunaondoa not necessarily uchafu, lakini mafuta sana.
Okay.
Mafuta sana.
Okay, tuambie mafuta inafanya nini? Inazuia mayai kutaga ama
Itazuia kuangua, kuhash.
kuagua? Aha, au sio kutaga.
Itazuia kuangua.
Kuagua. Okay.
Inazuia kwa sababu ukiangalia mayai vile iko, ni kama iko na pores.
Yeah.
Tuvitu twenye tunakaa kama ile pores inakuwa kwa ngozi. Ukiangalia manini haionekani vile, lakini haiwezi onekana, lakini ziko tu.
Okay. Haiwezi kuonekana.
Ukishika na mafuta Unaiblock.
Unaiblock.
Unapoiblock hata ile joto ya kuku ama ya incubator haifikii kale ka kitu ya ndani, kale ka yolk. Kwa sababu kale ndio kana develop, kanakuwa
Aha. Kakifaranga kanaanza uzao hapo.
kakifaranga, kanaanza uzao hapo. Sasa ile joto isipoingia haita develop.
Yes.
So at the end of the day utakuta mayai yako imeharibika na hakuna kifaranga.
Imeharibika. Kifaranga.
Kwa hivyo sasa ndio tunaoga mkono, utoe mafuta hapo.
Utoe mafuta. Sawa.
Unapoweka kwa ile incubator mayai yako, utakuwa ukipindua twice a day, in the morning and the evening.
Yes.
Hii ni kugeuza, hii ni manual na ndio ni cheap.
Unageuza.
Sasa utakuwa ukigeuza.
Yes.
Kwa hivyo ndio ugeuze na uhakikishe umegeuza zote.
Yes.
Unachukua kalamu, unaweka a dot like this one.
Yes, nataka kukaribia hapo hivyo.
Unaweka that dot. Ndio ika dot ikiangalia hivi, sasa ile utageuza itakuwa huko chini or sideways.
Okay.
Ndio sasa utajua hiyo mayai umegeuza.
Okay. Umegeuza.
Kwa sababu zikiwa hazina hautaweza kujua yenye umegeuza na yes.
Hautaweza kujua. It is actually your marker. Ujue vile unageuza hiyo mayai.
You mark the way you know whether
Purpose ya kugeuza ni nini?
purpose ya kugeuza ndio kwa sababu ile heat inatoka pale, inatoka hapa.
If.
Sasa hiyo
Ipate kila mahali.
heat kila mahali.
So after how long do you geuza?
Tunageuza in the morning and in the afternoon and evening, twice a day, twice a day.
Oh, twice a day.
Unageuza asubuhi na jioni, ndio hii mayai yako ndio ipate joto kila mahali, na utageuza hivyo
Twice a day. Mara mbili kwa siku.
na unaenda mpaka unaenda ikifika like the 18th day.
Tuendelee tu kuweka mayai.
18th day ikifika hapo unaacha kugeuza, kusugua, kwa sababu iko karibu kuhatch, iko karibu kuhatch, kuangua.
Oho. Kuangua.
Kwa hivyo utaisugua saa hiyo.
Okay.
Lakini siku hizi zingine zote usisahau
Okay. Kugeuza twice a day.
kugeuza twice a day, ndio na usisahau ile mark tumesema, ile mark usiseme, ndio ukigeuza unajua pande hiyo imesha
All right. Pale imefika.
na mayai yote imegeuzwa, mayai yote imegeuzwa.
Imegeuka.
Sasa tunaweka hapa, inaenda 30 eggs, that 60 eggs, ndio itajaa hapa.
60 eggs. Na sasa tusisahau mtazamaji ya kwamba kitambaa hiki kina represent kichungi. Sasa hii sio hivi kitambaa kinawekwa.
Ni kichungi.
Ni kichungi. Sasa mwalimu wetu tunasema tena na ninarudia, alisahau kichungi pahali. Kwa hiyo sasa ndio maana amewekelea kitambaa ili uelewe ya kwamba ukienda kununua hii machine si ati utaikuta iko na kitambaa.
Haina.
Haina kitambaa, ina kichungi. Nasikia hivyo mtazamaji? Haya mwalimu, endelea.
Sasa unapoweka all your eggs, uhakikishe zote ziko ndani, the 60 eggs, uhakikishe ziko ndani zote na zimekaa vizuri. Na ujue kuna maji tulikuwa tumeweka warm water pale chini.
Tulikuwa tumeweka warm water chini. Endelea, endelea.
Iko na hiyo warm water
Sasa kuna warm water na kuna kichungi na kuna mayai.
na kuna mayai sasa ziko hapo zote.
Tumemaliza. Yes.
Then sasa ndio utafunga vizuri, ufunge na kuhakikisha hakuna pahali umewacha kabla.
Yes. Yes.
Hii mashine inalaliana vizuri sana vile imetengenezwa. And then wakati umeweka hapo, ndio tunarudi tunaiweka wapi?
Kwa moto.
Kwa the power. You connect it.
Sio lazima, sio lazima. Lakini tunajua tu tutaweka tu kwa power. Umeshaweka?
Una connect kwa power and then you put it on. Sasa itakaa hivyo for 21 days.
21 days then ita
21 days what Utakuta tu watoto wamejaa hapa.
Oh, unawatoa.
Unawatoa.
Siku 21, mtazamaji umesikia, ni siku 21 tu, alafu utakuwa vifaranga utazipata na umeambiwa ni biashara mzuri and easy to manage na ni rahisi tu. Nataka tufikishie hii demo hapa tukiwa na mgeni wetu, kwa sababu kuna demo ingine nataka atuletee sasa hivi.
Asante.
Kwa hiyo mgeni wetu, asante kwa sababu ya kutuonyesha jinsi ya kuagua vifaranga.
Thank you.
Na asante kwa sababu ya hiyo maarifa, tutayanakili sana na tutaenda kuweka in practice.
Thank you. Thank you.
Wale umefundisha tayari wamechukua na wameanza, hata wengine wameshanunua hiyo machine, wanaendelea kupata biashara ya kufanya huko nyumbani. Kwa hiyo mgeni wetu Miriam, asante sana. Nataka nikuandae kwa the next demonstration na watazamaji wetu, asante sana. This is Rise Again Missions. We continue to do our demonstration and we are continuing with another second one demonstration with Sister Miriam and then a third one, and then we'll be done. Thank you so much. God bless you. Bye bye.
Bye bye.